Hello guys, this is our girl hii. Tuko ndani ya Penina Rasungu Foundation. Guys, mmeona mambo mengi Penina Foundation. Kwa saa hii tunasaidia watu na pia sisi tunahitaji usaidizi wenu. Ukiwa na nguo pale, ukiwa na mia yako pale, kuna namba hapo chini, chukua upige, ujue more about Penina Foundation. Guys, leo tuko na guest na nataka ajitambulishe kwa majina yake, atuambie majina yake, anataka kutupea life story yake. Pia ukiwa na story yako pale, unaweza tupigia kwa hiyo namba iko hapo chini ya TV yako, then tunakutafuta, tunakuleta kwa ofisi yetu, tunapiga story na wewe. Guys, acha tualike guest wetu wa leo atupee life story yake. Karibu sana. Karibu.
Thank you.
Ya, unaweza jitambulisha, utuambie majina yako, utuambie wewe ni nani, umetoka wapi?
Edwina Kanini, mi ni Mkamba, natoka Kitui Town, Kitui, kunaitwa Kisasi.
Yes.
Mimi ni mama ya watoto wawili.
Kanini, ngoja kiasi. Nimeona kwamba una trend sana pale Facebook na Telegram. Nimeona story yako pale nikasema acha nikutafute tupige story na wewe. Kwa ufupi unaweza tuelezea story yako tukiendelea.
Naweza waeleza.
Yes, sasa umesema kwenu ni Kitui. Ehe, tupe story yako sasa.
Stori yangu sio rahisi vile, ni ngumu kiasi kutoka utotoni.
Iaje?
Kwetu
Karibu kinywaji pia.
Asante. So sisi tumezaliwa watoto wanne.
Yes.
Mama ni mmoja na baba ni mmoja, lakini mama na baba hawako kimoja kutoka wakiwa standard 1. Sisi tumezaliwa twins.
Director anasema kwamba uongeze sauti kiasi.
Tumezaliwa twins, mimi na brother.
Yes.
Alafu kuna kijana mwenye ametufuata, last born, ni msichana. Wakati mamangu alikosana na babangu nikiwa class 1, mamangu alienda Nairobi, babangu akaenda Mombasa. Wakati alienda, nikaona maisha ni magumu. Walitusupport mpaka nikafika class 5.
Wazazi wako wote sasa walikuwa na support wakiwa
Mamangu ndo alikuwa ananisupport mpaka akanitafutia kasimu katululu, nikipatwa na shida nimpigie.
Ukiwa class 5 sasa.
Sasa nikiwa class 5.
Na baba alikuwa anawatafuta hiyo time?
Babangu alikuwa Mombasa, hata hakuwa anakuja nyumbani. Tulikuwa tumeachwa na shushu yetu, na shushu ni wa soko. Anaweza enda tuseme atoke Monday akuje tuseme Saturday. Kulikuwa na anko yangu hapo, si unajua vijana venye wanakuanga, yeye akienda starehe ni hivyo, mmeachwa tu hapo kwa boma.
Yeah.
So brother yangu yeye hakuwa na shughuli. Si unajua vijana ni vichwa ngumu, hata ukimwambia fanya hivi haezi fanya. So inabidi ujitume wewe mwenyewe.
Nyinyi wote mko shule?
Yes, sisi sote tulikuwa shule, mamangu alikuwa anatulipia school fees. So tulikuwa tukitoka shule, kama ni msimu wa mvua, tunakimbia ukitoka shule uende kupanda. Kama ni msimu sasa wa kutoa chakula kwa shamba, kimbie utoke kukuja kutoa chakula kwa shamba. Alafu mpaka uwapikie wadogo wako. So ukituma huyo mkubwa anaweza kataa. Unamwambia, "Hey bro, si uende utafute kuni, at least mi niende kwa mto, tukuje tupike chakula." Anakwambia, "Mi siwezi, fanya venye unataka."
Sasa huyo chini wako sasa.
Huyo my twin brother, sasa wengine walikuwa wadogo.
Mhm. Mhm.
Inabidi mi nijitume tu mwenyewe. Nashughulika at least by saa 2 wakule walale, kesho ni shule.
Uko shule, uko class 5, unashughulika ndio wale watoto wengine pia waweze kukula.
Chakula haikuwa shida.
Mhm.
Shida ilikuwa ni wa kututunza. Yaani chakula ilikuwa, school fees tulikuwa tunalipiwa.
Aha, yeah.
Shida ni hii, yaani uko shule na una akili haifanyi vizuri juu unafikiria kutafuta kuni, kuenda kwa mto, ukuje upike, bado hata homework hujafanya.
Na sasa niko na swali.
So,
Saa zingine pale unapata single mother akienda town kufanya kazi, anaachia mamake sasa watoto. Nyanya alikuwa side gani?
sisi tulikuwa kwa baba, tuliachwa kwa babangu.
Sasa hiyo time ulikuwa unateseka, una nini, unashughulikia watoto wengine, mlikuwa kwa baba yenu
Tulikuwa kwa baba yetu, lakini baba alikuwa Mombasa na hashughuliki.
na shughuliki. Mhm.
Shosho alikuwa ni mtu wa soko. Anaweza enda tuseme anakuja tu Monday, anaanza Tuesday, anaanza kutafuta vitu za soko. Sisi tunaenda tunamsaidia kubeba nini, by Thursday ameenda tena.
Mhm.
So hizo siku zingine nilikuwa nakaa tu na wadogo wangu. Uncle akienda town ni hivyo.
Halafu sasa kutoka hapo.
Kutoka hapo mama alinisomesha nikafika form 3.
Mhm.
Wakati nilifika form 3,
Na tukianza story kwamba umeniambia ulikuwa unaenda vibarua za kulima ndio pia muweze kupata chakula. Ilikuwaje pale?
hapo unajua mamangu si wakati wote alikuwa anapata pesa.
Hujatupea hiyo story. Mhm.
Mi niliona mamangu anateseka na tuko wengi.
Yes, mko wanne sasa.
Tuko wanne. So ikabidi pia mimi nijitume juu si unajua msichana mpaka ajitume akiona kakitu kazuri anunue.
Mhm.
Si kila kitu unaambia mamako.
Mhm. Sasa hiyo time ulikuwa unafanya vibarua za kulima, ulikuwa class gani?
Nilianza hizo vibarua nikiwa class 5. Mpaka sasa nikafika form 3. Nikifanya tu hizo vibarua tu.
Mhm. Vibarua za kulima.
Kulima, unaweza bebea mtu maji, unaweza enda kutafuta kuni uuze.
Mhm.
Mtu akikuita yani akutume akulipe, ni wewe namba moja kukimbia at least upate kakitu.
Mhm.
Pia si unajua wewe unaweza pata, unataka tu uweke kapesa kwa mfuko in case kitu happen na ni wewe uko karibu na ni wewe mwerevu hapo.
Mhm. Sasa nini umesema ulianza zile vibarua ukiwa class 5 ukafika hadi form 3 sasa.
Yeah.
Ehe. Sasa kufika form 3 ikakuwaje?
Wakati nilifika form 3, sikuwa najua mambo ya wanaume ama nini.
Mhm.
Nilikuwa tu nimeanza kujifunza funza eti kukuwa na wanaume.
Yes.
Shosho akanipata.
Mhm.
Nilitumwa tu kwa mto, nikasimamishwa ni kijana. Kijana tukaanza ile story, nikajisahau kama nilikuwa naenda kwa mto. Wadogo wangu sasa wakaenda wakapeleka maji. Wakati walipeleka maji kwa mto, shosho yangu akaenda akaambiwa.
Akaambiwa aje?
Akaambiwa eti nimesimama na fulani na sijaenda kuchota maji.
Mhm. Yes.
Shosho yangu akakuja akaanza kunikimbiza huko, ilikuwa msimu wa mbaazi. Kunikimbiza mi nikaona mi ni mwoga, ikabidi niende na huyo kijana kwao. Yeah.
Sasa shosha anakukimbiza akikwambia aje?
Si alikuwa ananikataza eti na vijana niko shule.
Oh, usisimame na vijana kwa sababu uko shule. Ehe, alafu sasa ikakuwa aje?
So kwa ile uoga, juu yeye najua alikuwa anagonga kugonga, hakuwa anaspare mtoto.
Mhm.
Alikuwa anachapa sana. Kwa ile uoga ikabidi sasa niende na kijana kwao.
Mhm.
Wakati nilienda kwa huyo kijana, kwa hiyo boma hakuna mtu alikuwa anakaa hapo. Watu walikuwa town.
Mhm.
Sasa ikakuwa ni mimi na huyo kijana.
Mhm. Sasa ushakuwa bibi sasa, ushaolewa.
Yeah, niliolewa nikiwa na 17 years.
Ehe.
Yeah.
Oh, sasa after shosh kunini kukimbiza ndio ulienda hukurudi na shule
Sikurudi, sikurudi, sikurudi. Shule niliachia hapo.
na mamako pia.
Mamangu alinibembeleza, ikabidi tu mpaka nikapelekwa kwa post. Nikasema mi nimependa kijana juu hakuna otherwise.
Yes.
Yeah. So nikaoleka tu nikiwa na 17 years, mtoto wa kwanza nilipata 19 years.
Yeah.
Kwa hiyo boma, Yesu alinipenda mwanzo mwanzo juu nilikuwa na bidii. Nilikuwa natengeneza shamba, fence. Yaani nilikuwa nakaa ni kama kwetu, venye nilikuwa nafanya kwetu, nafanya kwa hiyo boma. Nilienda
Na wazazi wa huyu kijana wako wapi? Juu kwa sababu uko shule.
walikuwa Nairobi, walikuwa Nairobi. Lakini wakati walisikia kijana ameoa mtoto wa fulani, mamake na babangu, yes, wanajuana. Walikuwa majirani huko nimezaliwa, lakini pahali niliolewa ni mbali, kama fare ilikuwa 300.
Yes.
Yeah. So walikuwa wananijua kutoka utotoni.
Hawakuleta shida kwa sababu huyu kijana ameoa mtoto wa shule. Na kuoa mtoto wa shule, ukipatikana na mtoto wa shule 30 years jela.
Walileta shida. Babangu, sasa mamangu akanipeleka post, kaenda kushtaki. Kati alienda kushtaki, ikabidi pia mimi niende. Kati nilienda, ikabidi niseme at least huyu kijana asifungwe. Niseme nimempenda na hakuna chenye kinaweza, siwezi rudi kwetu. So ikabidi nioleke hivyo.
Alafu sasa after ndoa, sasa ndoa ikakuwaje?
Nilikuja nikakaa mwaka mzima bila mimba. Nikakuja nikapata mimba nikiwa sasa na 18 years.
Ulikuwa unatumia family plan?
Ah, sikuwa natumia chochote. Nikiwa na 18 years nikabeba mimba, nilizaa bado na 18. So, kwa hiyo wakati huo walikuwa wananitreat vizuri kwa hiyo boma. Mimi sasa wakati huo mimi ndo nilikuwa mtoto kwa hiyo boma juu mzee wangu alikuwa last born. Hakukuwa na mtoto mwingine. Wakati nilizaa, kuna msichana alikuwa hapo, alikuwa anafanya kazi huku Nairobi. So, na alikuwa na mtoto mmoja wa msichana. Tukakuja tukazaa mwezi mmoja.
Mka?
Tukazaa sasa mimi huyo msichana akatoka kwa bwanake.
Huyo msichana ni nani kwako sasa?
Sasa ni ndugu ya mzee wangu. Akakuja akatoka kwa mzee akiwa na mimba. Kati alitoka kwa mzee akiwa na mimba, tukakuja tukazaa mwezi mmoja, ni matarehe tu. Huyu ndo nilizaa mtoto wangu wa kwanza mbele yake. So kwa ile wivu, alikuwa na wivu juu mimi nilikuwa napikia kwa mother in law, kwa jiko yake. Wakati alikuja akaanza furugu, sijui oh, imeenda hivi. Ikabidi mamake sasa aniambie we pika kando. Wakati nilizaa,
Ukaanza kupika peke yako sasa?
sikuanza, wakati niliambiwa hivyo nilikataa juu mimi singetolewa kwa jiko ya mamangu na mimi ndo last born. So huyu msichana akaanza zile dharau ndogo ndogo. Huyu msichana akienda mamake alikuwa kwa kazi kwa nini, kwa town yenye ilikuwa karibu. Tukiacha hapo na huyo msichana, nafunga hadi jiko, naachwa hapo tu ni kwangu nijipange na mtoto wangu. Mzee wangu ako Nairobi, mamake ako huko kwa kazi. Maji nilikuwa mimi ndo najiendea. Na siku hata nimemaliza wiki moja. Mi naenda kwa mto nachota maji yangu nakuja kufulia mtoto. Yes, chakula ilikuwa shida wakati nilijifungua kwa hiyo boma. Hao walikuwa wanabebewa maji na tukutuku analetewa, lakini mimi nijipange. Yeah.
Sasa wewe mwenye ukachote maji na umejifungua.
Yes, nilianza kuchota nilikuwa na siku nilijifungua leo, kesho nikaanza kukatazwa maji. Badala wanisaidia hadi kufua, mimi ndo nilifua mpaka mwisho. Nilikaa hapo miezi 2, 3.
Na ulikuwa na nguvu ya kujifanyia kazi, maana mtu akijifungua.
Ilikuwa ibidi juu mimi nikienda kwa mto, watu walikuwa tu wananionea huruma, wananichotea, wananiekelea maji kwa punda juu. Yeah. So nilikaa hapo kwa hiyo boma miezi 2, 3, nikaona hii maisha imekuwa ngumu. Nilikuwa yaani nimekonda, natoka kilo 30 something kama kuku. Ikabidi nirudi sasa kwa shosho yangu mwenye tu alikuwa ananifukuza.
Yes.
Wakati nilirudi, shosho yangu aliniangalia akatoa machozi. Juu hakuwa na imagine kama mtoto wake anaweza isha hivyo.
Yeah.
Nilikaa kwa shosho yangu, akaanza kunitunza vizuri. So nikakuwa sawa. Nikatoka hapo, mtoto wakati alimaliza mwaka, nikatoka.
Na yule mwanaume sasa, baba mtoto, hakuwahi kutafuta?
Ashainitafuta lakini nikaona hii boma hakuna pahali naweza pelekana juu hata kama mzee anakupenda na mother in law na father in law hamusikizani na watu wa hiyo boma, hakuna pahali unaweza enda. Yeah.
Alafu sasa ukatoka pale ukarudi kwenu, shosho yako akakuchukulia na upendo, alikupokea vizuri.
Alinichukua na upendo.
Yes.
Kaniambia chenye nilikuwa nakukataza ni hiki, umekiona?
Yeah.
Kamwambia saa hii nimejichuna sikio.
Kijana alikuwa amemaliza shule?
Huyo kijana alikuwa amenioa alikuwa wa university.
Ehe.
Alikuwa amemaliza university.
Oh.
Yeah.
Sasa yeye alipata kazi na akatoroka akaenda.
Alikuwa wa Kenya Power. Alikuwa anafanya kazi kwa Kenya Power.
Yes.
Yeah.
Alafu sasa maisha ikakuwa aje after umeenda kwa shosho yako akakupokea vizuri?
Mimi hakuwahi nisupport hata siku moja.
Shosh ama yule kijana?
Huyo sasa baba mtoto.
Yes.
Nilikuja nikablock line zake na za kwao. So ikakuwa hata sitaki story za huko, ikabidi nisahau. Yeah.
Alafu tunaona mtoto mwingine sasa after umetoka huko ukakuja Nairobi kujifanyia kazi ikakuwa kwaje sasa?
Yeah, wakati sasa 2019 nikakuja Nairobi. Nilikuja kwa nyumba ya mamangu. Nikaanza kazi kwa hoteli. Nilikuwa nalipwa 250. Nikafanya kazi kwa hiyo hoteli kama tuseme mwaka moja na nusu. Kaniongezea mshahara ikafika mpaka 500. Nilikuja nikakaa hapo.
Ehe.
So wakati nilikuja 2019 Nairobi, mtoto akiwa na mwaka, nikakuja nikapatana na kijana mwingine. Huyo kijana nimekaa na yeye miaka 5 kwa sasa. Nimekaa na yeye mpaka tukapata mtoto wa kwanza. But hakuwahi nipeleka kwao. Kafanyanga tu kukaa na yeye.
Yeah. Sasa maisha iko aje after umepata yule boy?
Sahi huyu mtoto nimezaa ni kama ni yeye baraka sasa kwangu juu siwezi lala njaa.
Yes.
Na sahi niko na kazi yangu. Nimekuwa yaani mwanamke bomba hata kama niliachia shule form 3.
Umeweka kazi gani?
Sahi mi nimefungua saloon, hiyo ndio talent yangu. Niko na gari mbili za kuuza mayai. Na maisha inasonga, bado Mungu akinibariki
Yes.
nitaendelea kufungua kazi, nitakuja kufungua kazi kubwa.
Yes.
Yeah.
Amen. Sasa unaweza pea watu namba yako, kama kuna mtu anataka kukusaidia na kitu, anaweza kucall.
Okay. Namba yangu ni 0723 30 38 68.
Rudia tena.
Namba yangu ni 07 23 30 38 68. Italeta Edwina Kanini.
Yes.
Yeah.
Thank you Kanini, tumesikia story yako na tunasema asante sana kwa kukuja hapa Penina Rasungu Foundation. Tumepata habari yako. Ukiwa na story unataka kushare na sisi, unaweza tupigia namba iko ndani ya screen, hapo chini ya screen kwa TV yako, namba iko hapo. Make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. Bye bye guys.